Uko tayari mimi mama yako nife?
Kufa tena? Sasa mimi nitatakaje wewe mama yangu ufe?
Sipo tayari na mimi kukuona mwanangu unakufa.
Mama, bado ukisema hivyo umeapa miapa unanichanganya kwa sikuelewi mama yangu unamaanisha nini?
Yaani mwanangu usichanganyikiwe, mimi mamako ndo unachanganyikiwa mara mbili. Huyu mkeo anataka kukuua mwanangu.
Anataka niue?
Ndio, ananiwekea ugumu, anajifanya yeye mjuaji. Na nishakwambia mpe talaka, lakini hutaki kunisikia au hutaki kunielewa. Wanawake wapo wengine utaoa mwanangu. Ah!
Yaani ugumu kivipi? Mbona unanichanganya?
Usitaki kuyajua haya mambo mengine ya kike mwanangu, lakini Mtelu hutaki kunielewa mamako, utamwelewa nani?
Ah ah, mimi yako unakuwa unanichanganya, yaani ukiongea unakaa vile umalizie mambo ndo napo.
Mamangu, chakula tayari.
Ehe, kwanza nina malalamiko yako. Mama analalamika unamwekea ugumu, ugumu wa nini?
Mtelu, mambo tumezungumza mimi na wewe, unamwelezaje mkeo? Yanamhusu nini huyu? Hivyo ndio maana sana kuita chizi wewe. Kumbe chizi kweli, mwangalie vile.
Ugumu wa nini mama?
Yaani anasema
Mtelu, kitu gani? Mbona uko hivi mwanangu? Mbona unielewi sasa? Mimi sina nichoongea chochote kile, usimsikilize huyu chizi huyu mento huyu.
Mama yangu kaa vile amevurugwa. Kwani nyinyi mnanichanganya.